Tayib, aya 6 ya Suratu Zumar. Kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatukumbusha binadamu juu ya asili yetu, tumetoka wapi na mwelekeo wetu pia tunakwenda wapi tukitoka hapa. Na kwa sababu kama inavyozungumzwa siku zote katika Qur'ani, na ni jambo ambalo liko wazi katika dini ya Kiislamu na dini nyingine, kwamba hapa duniani ni mahala pa mtihani, si mahala pa kudumu. Tumekuja kwenye eneo la kufanyiwa mtihani katika maisha yetu yote, ili tukifaulu tukalipwe pepo, na tukifeli Mungu atuepushe kuingizwa motoni. Kwa hivyo lazima kukumbuka asili kwa mwanadamu, asili yake nini, katoka wapi, ili imsaidie kutafakari hapa duniani na kujijua yeye ni nani katika dunia hii. Hasa Mwenyezi Mungu anatukumbusha juu ya asili yetu, anasema khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Na tukasema nafsi itachukua zaidi eneo la roho kuliko eneo la mwili. Khalaqakum min nafsin wahidatin, kakuumbeni kutokana na nafsi moja tu. Thumma, kisha jaala minha, akafanya kutokana na nafsi hiyo hiyo moja, zaujaha, mwenzake au mwenziwe. Si lazima kutafsiri mke kila mahala katika neno zauji, ingawa ndio matumizi mengi zauji inakuwa mke au mume, lakini mwenziwe ndio jambo ambalo linazungumzwa zaidi katika tafsiri, kwa sababu kazungumzia nafsi moja, halafu nafsi ile akaiumbia mwenziwe katika ile nafsi. Uwenza huu ni wa kutegemeana, kwamba binadamu hawezi kuishi kwa jinsia moja tu. Ikawa wanaume watupu, dunia haiwezi kwenda, na ikiwa wanawake watupu, dunia haiwezi kwenda. Na si dunia tu, hata mifugo haiwezi kwenda. So wewe kama unafuga majogoo tu, unatarajia nini? Kuyachinja tu, huwezi kuwa na mfugo endelevu. Na kama unafuga makoo tu, unatarajia kuyachinja, huwezi kuwa na mfugo endelevu. Isipokuwa jamii zinaonesha kuwa kama vile jogoo linakuwa liko free, linaweza likaenda likapiga kila mahala, lakini koo mara nyingi lazima liwe lina mwenyewe. Lakini lazima mfugo uwe na jinsia zote mbili. Hasa na binadamu katika hii dunia bila kuwa na jinsia mbili, ulimwengu hauendi. Na ndio maana dini inapiga vita ndoa za jinsia moja, kwamba wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake na wanawake kuoana, kwa sababu huo si msingi wa kuendeleza maisha ya binadamu. Huo ni msingi wa kuyaharibu maisha ya binadamu. Na maumbile yenyewe hayakutengenezwa kwa namna ambayo mwanamme aridhishwe na mwanamme mwenziwe katika matamanio na mwanamke aridhishwe na mwanamke mwenziwe katika matamanio. Hayakutengenezwa hivyo maumbile. Lakini binadamu kwa akili yake anaweza akafanya lolote. Hiyo ni akili ya binadamu, kwa sababu akili ya binadamu ina sehemu ya kutengeneza na ina sehemu ya kuharibu. Lakini kimaumbile bila shaka yote wametengenezwa wanawake kwa ajili ya wanaume na wanaume kwa ajili ya wanawake. Nachukulia kama ingekuwa wanyama wameamua kufanya hivi, tuseme mbuzi wangeamua kuwa mabeberu kwa mabeberu ndo wapendane wenyewe kwa wenyewe, na yale mambuzi jike yapendane wenyewe kwa wenyewe, tungekuwa na kazi kubwa sana ya kupata nyama ya mbuzi, kwa sababu asingezaliwa mbuzi. Kama hawazaliwi mbuzi, ukishachinja beberu ndio basi ushamuondoa kwenye orodha, haji mwingine. Bila shaka yote dunia imetengenezwa katika jinsia mbili, kila mmoja imtegemee mwenzie. Wa khalaqa minha wa ja'ala minha zawjaha, na akafanya kutokana na nafsi hiyo mwenzake. Wa anzala lakum minal an'ami, na akateremsha kwa ajili yenu katika wanyama fugwa au wanyama hoa katika Kiswahili cha zamani. Ndio tukasema pana maneno ya kuzingatia. Moja, anzala, kuteremsha. Jana tumesema, tunarudia leo kwamba si lazima iwe maana yake wameteremshwa kutoka juu. Anzala si lazima kila mahala tutafsiri kitu kilichoteremka kutoka juu. Na tukitafsiri kuwa wameteremshwa kutoka mbinguni, kutakuwa na kazi kubwa sana ya kutetea hoja hiyo, kwa sababu kanuni za maumbile zinaonyesha kuwa kila ukienda zako juu zaidi Unapoteza hewa ya oxygen hii tunayoivuta, na mwisho unafika mahala kuna sehemu inaitwa oxygen zero, yani hakuna kabisa hewa ya oxygen. Na ndio maana wale wanaokwenda kwenye mwezi kule wanachukua vitu maalum kusaidia hewa, wanakuwa kama vile wamekwenda baharini, ndani ya bahari, kwa sababu hakuna hewa kule. Inajulikana wazi kuwa ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo wanahitaji hewa. Sasa wangeishi vipi huko juu? Tabu sana. Na mpaka leo bado habari za uchukuzi duniani na kupakia wanyama haziungi mkono kumpakia ng'ombe au mbuzi au kondoo kwenye ndege. Wakitaka kusafirishwa watatiwa kwenye mabehewa ya treni au magari makubwa makubwa, au angalau kwenye meli wanapakiwa. Watu wanachukua mifugo kutoka Brazil wanapeleka Ufaransa, wanapeleka Spain kwenye meli. Lakini kwenye ndege upakie mbuzi, akianza kasheshe ndani ya ndege mle mbuzi kafunguka kamba zile, anakwenda huku na huku, wako 10 20 wale, na kule juu kunataka utulivu. Fikra nzima ya kumpeleka mnyama fugwa angani iko kinyume na mawazo ya binadamu. Siku zote ni hapa hapa tu kwenye dunia. Kwa ndio maana nasema ile anzala kuitafsiri kwa kateremsha kutoka juu inaleta mashaka. Lakini anzala ukiitafsiri kwa maana nyingine ya kusema kawashusha daraja, kawafanya wawe dhalili, kawashusha chini yenu nyinyi, muongoze mnavyotaka nyinyi. Anzala lakum, kawashusha kwenu ili muweze kuwatumia kwa faida yenu. Unamuona ng'ombe alivyo vile na alivyoshiba. Sisi huku kidogo ng'ombe wetu dhaifu dhaifu, lakini kuna maeneo ng'ombe mdogo kabisa na kilo 100. Huyo ndo mdogo kabisa. Mimi nimekwenda kukuta ng'ombe ana kilo 500 Arusha. Wa kizungu wale wa kufugwa maalum wanapewa kilo 500. Yaani ng'ombe wawili ni kilo 1000, ni tani hiyo. Si mchezo. Sasa ng'ombe wa namna ile wewe unamwendesha kwa bakora, unamshika tu kiuno, unampeleka unakotaka, unamlaza, unamchinja. Angetoa sauti tu ya kukugomea, eh bwana, mimi sitaki kuchinjwa kwa taarifa yako. Angesema hivyo tu na kisu chako ungekimbia. Anzala, kawashusha daraja, wamekuwa dhalili kwenu, mnawafanya mnavyotaka, mpaka mnawaonea wakati mwingine. Na ndio maana Mtume sallam akasisitiza sana kuwaonea huruma wanyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawashusha, wao wamekuwa chini yetu. Sasa sisi tufanye huruma tena, sio tunafanya ukatili kwao. Minal an'ami, katika wanyama fugwa. Tukasema an'am kwa tafsiri ya walio wengi ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hao ndio an'am. Nyati si katika an'am, twiga si katika an'am, pundamilia si katika an'am, swala, digidigi, paa si katika an'am. Kwa tafsiri ya wanazuoni wengi, an'am ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wa anzalakum min al-an'am thamaniyata azwajin, pea 8, kwa maana ya jike na dume, jike na dume, jike na dume. Kwa hivyo ngamia jike na dume wawili, ng'ombe jike na dume wawili, wamekuwa wanne, mbuzi jike na dume wawili, wamekuwa sita, kondoo jike na dume wawili, wamekuwa wanane. Ndio hao majike na madume yake. Ndio tafsiri ya wanazuoni wengi. Lakini Abu Hanifa yeye kwenye tafsiri yake ya aya hii na kwenye fikhi yake na sehemu zote za An'am, yeye anaingiza mpaka mbuni, mpaka twiga, mpaka nyati, wote anawaingiza katika An'am. Hata wale wa porini ambao hawafugwi lakini wanakuwa viteweo, yeye kwake ni An'am. Na kwa tafsiri hiyo wanafika mahala wanakuwa na fikhi mbili tofauti.
Kwenye sheria za fiqh ni kwamba kwenye hija kuna kuchinja. Anayefaa kuchinjwa katika hija, na kwa sisi idi ya mfungo tatu, atakuwa ni ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Yeye anasema hata nyati. Abu Hanifa anasema hata mkimchinja nyati, ukichinja twiga, ukichinja paa, swala, digidigi, wote anawaingiza katika orodha ya anam. Sisi tunaona wale hawafugwi, wale wanawindwa porini hawamo katika orodha. Yeye anasema wamo, ukiweza kumwinda, na hata si lazima kumchinja, ukamwinda tu kwa silaha akafa kwa utaratibu halali, ishafaa. Umeona tofauti ya fikra yake na fikra ya walio wengi, eh? Na katika hakika vile vile kuchinjia mtoto, yasema paa wawili watatosha kwa mtoto wa kiume na paa mmoja atatosha kwa mtoto wa kike. Sisi tunasema lazima iwe mbuzi au kondoo, au umepanda juu utakwenda kwenye ng'ombe au ngamia. Yeye anakwenda kote huko, twiga, nyati. Na nyati huwezi kumchinja, atakuua. Lazima umwinde tu kwa silaha basi. Kwa hivyo tunapishana pishana. Siku moja tulikwenda sehemu moja inaitwa Nanjilinji, sehemu za Lindi huko. Tukakutana na dhikri. Dhikri inaanza usiku. Sisi tuliingia jioni pale, asubuhi tufanye shughuli zetu. Tukaambiwa pana dhikri inakesha mpaka asubuhi. Kaambia mimi sizuii, lakini mimi si mtu ninayeshiriki mambo hayo. Wakaambia wewe kalale, lakini ikifika saa 9 hivi za usiku tutakuja kukuamsha. Ambia hata mwisho nakuwa nishaamka 9 10. Uje utupe mawaidha. Sitakuwa tushamaliza dhikri yetu. Mimi 9:30 hivi nikapewa nafasi nitoe mawaidha, watu wengi kweli kweli wamejazana. Nikaambiwa yavute hayo mawaidha mpaka adhana ya alfajiri. Piga mawaidha mpaka adhana ya alfajiri. Tena alfajiri kadhiniwa, tukasali sunna tu, tumaliza kusali sunna tukasali sala alfajiri. Kumaliza bwana, umekuja ubwabwa. Wali wa moto unakaribia kutokota kwenye sinia. Moto moto na chuzi la nyati. Kumbe wakati watu wanadhikiri, kuna wengine walipewa jukumu usiku wakawinde nyati, wamekwenda kuwinda nyati mzima. Kapikwa yule nyati, vitunguu saumu havikutosha vya kutoa kile kidusi na matangawizi yale, kwa hivyo bado lile kupuu lile la nyama pori lipo. Ambao mzee, haya tupige hapo. Wewe umetoa mawaidha, unalitoa sinia yako peke yako na bakuli lako la mchuzi peke yako, ambalo aghlabu wanakula watu wanne. Wale jamaa wakisha kupiga dhikri wanakula kishenzi wale jamaa. Nikamwambia mimi jamani, sijapiga dhikri ile. Lakini umezungumza masaa mawili, umetoa mawaidha, leta kitu. Nikawekewa wali pale. Piga wali pale si mchezo bwana. Saa 11, 11:30 unakula wali moto na mchuzi wa nyati. Lakini nikakumbuka ile habari ndo ya viteweo hivi, kwamba nyati naye kumbe ni nyama kama nyama ya ng'ombe, tena ni tamu zaidi kuliko nyama ya ng'ombe, na hasa ikikaushwa, ikapikwa, alafu ikaanikwa anikwa hivyo, ikawekwa kwenye moto, ikakauka ikiwa kavu, na inakaa muda mrefu bila kuharibika ikiwa kavu. Tulipoondoka asubuhi, wakanifungia nyingine karibu kilo 2 hivi ya kukaushwa, nikarudi nayo kwangu. Sasa huko nikawa naila kwa kachumbari tena, haipikwi tena, inatengenezwa kachumbari, mnaondoka. Kwa hivyo unaikuta rai ya Abu Hanifa kusema nyati, twiga na nani wanakidhi yale mahitaji ya hawa wanyama fugwa, ina mantiki kidogo, kwa maana ya kitoweo ni kile kile, lakini ukitafuta neno lenyewe anam ndo unapata tabu. Kwa hivyo nafikiri tumefahamiana, ikija tofauti hiyo na mtazamo wa Abu Hanifa na Jamhuri unasababisha kitu gani? Haya, yakhluqukum, anakuumbeni nyinyi, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, khalqan min ba'di khalqin, umbo baada ya umbo, fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu. Anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu umbo baada ya umbo katika viza vitatu. Eneo hili hapa ni eneo la kisayansi sana, na wanasayansi wa Kiislamu wamekwenda mno sana kuelezea aya hii.
Lakini mimi nitazungumza kwa muktadha tu wa hii darsa, kwa kiwango tu cha kuweza kuelewana, si kwa kiwango cha kwenda mno sana. Najua viwango vya wasikilizaji wetu viko tofauti hapo. Tutafika mahala tutazungumza mambo itakuwa tena mwisho unampoteza mtu ajui unazungumza nini. Binadamu anatoka mbali sana, akiwa katika tumbo la mamake anakuwa na hali tofauti tofauti. Iko hali moja anakuwa hajulikani kabisa, wanasema tukimo kitu kimetunga humo ndani, lakini kukibaini kitu chenyewe kikoje inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo hata wakifanya juhudi gani za kitaalamu wanakuwa wako kwenye kiza, yani hawana maarifa ya kukifafanua. Ndio wanasema hiyo mimba tayari imeshatunga, lakini undefined, haiwezi kutambulika ni ya aina gani wala ya kitu gani. Wakati huo wanadai wengine kwamba inakuwa kitu kidogo kama kokwa ya ubuyu au kama chembe ya harage lililonenepa hivi, inakuwa kama mithili ya korosho, lakini ndogo sana, ambayo sehemu ile ndogo zaidi inakuwa ni sehemu ya kichwa na ile sehemu kubwa zaidi ndio sehemu ya tumbo na kifua na mgongo. Wasema sasa tayari pale pana mimba. Lakini hii ni hali ya kutokujulikana. Kwa hivyo ni kiza, si kiza kwa maana ya kiza hiki cha kwamba kinataka tochi na kumulika. Siku hizi wana vyombo, watu wanaweza wakapeleka chombo ndani na kinawasha taa na kikamulika. Tena hata hapa kwetu umefika kuna waya fulani mwembamba kuliko hata huu, mwembamba sana, unaingiziwa humu. Mimi nimeingiziwa tumboni, unaanza kwenye mdomo, halafu mwisho kule kuna tochi kama kiduara kidogo kama balbu, lakini ni tochi inaingizwa, una meza mpaka hapo, naomba unyamaze kimya, inafika mpaka hapa au zaidi kidogo, wanawasha, kuna kompyuta, tumbo lako lote unaliona mwenyewe, unaonyeshwa pale. Omba usiseme kitu, unaambiwa tu utumbo, ini ili hapa, figo ili hapa, mpaka kinyesi chako unakiona kile pale. Hii nyekundu nyekundu, yani maharage uliokula juzi bado hayajatoka, wanakuona mle tumboni. Hapa si wala si mara pengine, hapa mtambo huu hapa upo, mimi nimefanywa. Waya hivi mwembamba tunaingiziwa mdomoni, una tochi, ni kamera ile inawashwa, kila kitu chako kinaonekana pale kwenye, lakini ni gharama kidogo, si bure. Hasa maana yake tunasema katika visa vitatu tutazungumza katika ile hali ya kutokueleweka ni kitu gani. Kisa cha kwanza ni kwamba hatujui, tuna kitu kimekamata, tunadhani kuwa ni mimba, lakini hatuna uhakika. Kwa hivyo ndio hatua ndogo kabisa ya mwanzo. Halafu kuna hatua ya pili, inabainika kwa yule ni kiumbe kama binadamu. Tayari kile ni kiumbe na bila shaka yule ni binadamu. Lakini sasa hatuwezi kubaini vitu vingi kuhusu binadamu yule. Hatuwezi kujua kuwa ni mwanamke, hatuwezi kujua kuwa ni mwanamme, hatuwezi kujua ni pacha au yuko peke yake. Hatuwezi kuona ngozi, hatuwezi kuona chochote, hatuwezi kubaini rangi, nywele, macho. Bado tena kuna hali ya ujinga. Lakini ni hatua tumesogea, lakini bado hatutoi majibu kamili. Alafu kuna hali ya tatu, inakuwa hali ya kwamba sasa kishajulikana hapa kichwa, hapa miguu, hapa hivi, hapa hivi, lakini jinsia vile vile bado haijabainika. Viungo vyake vya siri bado havijapambanuka. Kwa hivyo hajajulikana kuwa huyu atakuwa mwanamke au atakuwa mwana. Na hiyo inachelewa sana, katika hatua zinazochelewa sana ni pamoja na hiyo. Kwa hivyo najaribu kutoa maelezo kwa kiwango tu cha kuelewana, lakini ukienda kwenyewe wataalamu wenyewe wanaweza kukueleza kwa kirefu sana mambo haya ya kisayansi jinsi yalivyo, lakini ziko hali za kutokubainika binadamu. Basi dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Allah Mola wenu, lahul mulku, ni yake mamlaka, anafanya anavyotaka, mamlaka yake. Ilaha illahu, hakuna anayestahili kuabudiwa basi isipokuwa yeye, kwa sababu ndio mwenye mamlaka yote. Unakwenda kuabudu ambaye hana mamlaka kwa sababu gani? Unamwabudu mwenye mamlaka. Ndio maana zile kanuni za kung fu na karate, unapopigana na mtu akakushinda kwenye mapigano, ndio unayemwamkia. Huwezi kumwamkia mtu ambaye unamshinda wewe kwenye mapigano, nguvu zenu ziko sawa.
Umenifahamu? Yule anayekupiga akishakukuta ukaona da, sasa ataniua huyu, unanyanyuka unafanya hivi master, unainua hivi. Basi tena naye anakuitikia kwa kichwa hivi, au anafanya hivi, sawa, nimepokea moyoni, okay, nenda zako, ndio ushapona hivyo. Naye haruhusiwi tena kukupiga hapo, kwa sababu ushatambua ukubwa wake. Lakini ukijifanya jeuri, ataendelea kukupiga mpaka ushike adabu yako, mpaka usalimu amri. Ndio kanuni zao. Tumefahamiana? Kanuni zao lazima umwamkie yule anayekuzidi. Sasa Mwenyezi Mungu katuzidi kwa yote, tunashindwa vipi kumwabudu? Yeye ndio alotuumba, alofanya kila, kwa nini tusimwabudu? La ilaha illahu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka yote. Fa anna tusrafun, basi vipi mnazugwa, vipi mnageuzwa, vipi mnababaishwa, mnaelekezwa kuabudu vitu vingine. Sarafa yasrifu, manake ni kugeuza kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Watasrifi riyahi, na kuzigeuza pepo, mara kusi, mara kaskazi, mara hivi mara hivi. Sarafa yusarrifu. Fa anna ay fa kaifa tusrafuna, basi vipi nyie mnageuzwa mkapelekwa kwenye upande mwingine wa kuabudu asiyekuwa Allah, wakati mamlaka yote ni yake, yeye ndio aliyokuumbeni katika hatua zote. Vipi tena nyie mnageuzwa kwenda mkafata msimamo wa kuabudu kitu kingine? Hamtumii akili zenu? Anna inakuja bimaana kaifa, na anna inakuja bimaana min aina, itategemea sentence. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Nabii Zakaria kila akiingia chemba faraghani kwa mwanawe, maana alikuwa mjomba wa Bibi Maryam, anakuta tayari kuna riziki pale kwa Bibi Maryam. Akawa anamwambia anna laki hadha, min aina laki hadha, kutoka wapi we unapata riziki hii? Ndio anna min aina. Na yeye qalat huwa min indillah, husema hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi, Mwenyezi Mungu anampa riziki anayemtaka pasi na hesabu yoyote. Anna pako mahala inakuja kwa maana min aina, kutoka wapi, na anna pako mahala inakuja kwa maana ya kaifa. Hapa imekuja kwa maana ya kaifa. Kaifa tusrafuna, vipi mnageuzwa. Ingawa ukiipeleka kwenye min aina pia itakuja, lakini kwa kuilazimisha min aina tusrafuna, kutokea wapi nyie mnageuzwa. Lakini utakuwa umezunguka sana kuliko kuitafsiri moja kwa moja kaifa tusrafuna. Vipi mnageuzwa mkashike misimamo mingine wakati mnajua wazi kuwa wa kuabudiwa wa haki ni Mwenyezi Mungu ndio mwenye mamlaka yote. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, Mwenyezi Mungu anajitapa, anajisifu, anaonesha uwezo wake na mamlaka yake katika jambo ambalo waja wengi hawalifahamu. Anasema in takfuru, ikiwa mtakufuru nyinyi, msimshukuru Mwenyezi Mungu, msiabudu, msikubali dini ya haki, mfanye ukafiri mtakaofanya, fa inna Allaha ghaniyun ankum, basi hakika Mwenyezi Mungu katosheka na nyinyi wala hakuhitajini. Si kwamba nyinyi mkikufuru Mungu atapungukiwa na jambo, hapungukiwi na jambo lolote, yuko vile vile. Anajitapa kweli Mwenyezi Mungu. Ikiwa watu wa dunia nzima watamwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haongezeki. Na ikiwa watu wa dunia nzima watamkufuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hapungui. Yuko vile vile na ukamilifu wake. Wala ibada zetu sisi hazimuongezei kitu yeye, wala maasi yetu sisi hayampunguzii kitu yeye. Hili tukilifahamu vizuri, tutajua kuwa kumbe kuabudu ni kwa faida yetu, sio kwa faida ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapati faida yote tukimwabudu. Yeye akitulipa sote pepo, sote waasi wema, hapati hasara. Na akitutia motoni sote wema na wabaya, wala hapati faida. Kwa sababu Mwenyezi Mungu haongezeki, hapungui, Hana kasoro, hana chochote. Yote tunayo yafanya ni kwa ajili yetu sisi. Kaeka malipo ili tufanikiwe sisi, na kaweka adhabu ili tutiwe adabu sisi. Basi hakuna jingine. Ndio akasema in takfuru, ikiwa mtakufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, basi hakika Mwenyezi Mungu katosheka na nyinyi, hawahitajini nyinyi kwa jambo lolote. Lakini kaweka kitu, wala yarda liibadihi alkufra, lakini haridhii kwa waja wake kukufuru. Ni jambo halipendi, haliridhii kufru, hairidhii. Ndio maana anaadhibu, anaridhia imani, lakini si kwamba wakikufuru atapungukiwa na jambo, hapungukiwi. Ni wala yarda liibadihi alkufra, wala haridhii kwa waja wake kufuru. Ridha. Na ndio maana ukimwamini Mwenyezi Mungu, ukitenda mema, unatafuta ridha ya Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo kubwa kuliko hilo. Waridhwanun minallahi akbar, na ridha ya Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa kuliko kitu chochote. Kupata radhi za Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa kuliko kitu chochote. Radhiyallahu anhum waradhu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Ile ridha ya Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa. Wala yarda liibadihi al-kufra, wala haridhii kwa waja wake kukufuru. Wa in tashkuru, na ikiwa mtashukuru kwa neema ya uhai na ubinadamu na Uislamu, yardahu lakum, anairidhia kwenu. Yardahu lakum, anairidhia kwenu. Hiyo yardahu ni jawabu ya sharti. Wa in tashkuru yardahu, ndo alifu imeondolewa, harfu illa mahdhufa. Yardahu lakum, anaridhia kwenu huko kushukuru. Ikiwa mtashukuru, basi Mwenyezi Mungu atairidhia hiyo shukrani kwenu nyinyi. Akiiridhia shukrani, manake atailipa, na atailipa kwa pepo na malipo ambayo nyinyi hamna uwezo wa kulipana wenyewe kwa wenyewe. Hata akili zenu haziwezi kufikia ukomo wa kiwango hicho cha malipo mtakachopewa. Ridhaa ndio kitu kikubwa. Sisi tunayo mambo tu ya mifano ya kidunia tu. Unaweza kuwa na mzee wako yuko mbali na wewe, hana shida yote, lakini kila mwezi anataka ukamuone tu. Salamu alaikum mzee bwana, habari za siku, hamjambo, salama hapa na nini. Basi dakika 5 tu mnasalimiana, kafurahi, karidhia, hata kichochote. Huu ni ubinadamu. Mimi nazungumza binadamu, Mwenyezi Mungu si binadamu. Lakini ridhaa maana yake nini? Ridhaa maana yake si lazima iwe unampa kitu. Sasa Mwenyezi Mungu yeye anaridhika tu, haongezeki chochote katika kumshukuru sisi na kumwabudu. Anaridhika tu, na ile ridhaa ndo anayolipa, analipa kwa ridhaa yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na habebi mbebaji mzigo wa mbebaji mwingine. Hii ni kanuni kubwa imo ndani ya vitabu vilivyotangulia. Wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Katika vitabu vilivyotangulia, Taurati, Injili, maneno haya yamesemwa. Wao wanasema kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, kwa maneno tofauti tofauti, lakini maana ni ile ile, imekuja sehemu nyingi hata katika Qur'an. Wala taziru waziratun, wala hatabeba mbebaji wizra, mzigo, ukhra, wa mbebaji mwingine. Tafsiri ya neno kwa neno, wala taziru waziratun, mbebaji, wizra, mzigo au ubebaji, ukhra, wa mbebaji mwingine. Lakini sisi tunasema kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, au hakuna mtu atakayebeba mzigo mwenziwe. Ndio maana yake, kila mmoja atabeba jukumu lake mwenyewe. Na hii ndio inatufikisha mahala kuwa mtu asitegemee sana wema wa mtu mwingine, kwamba mimi nitavuka kwa wema wa fulani. Mzigo kila mmoja atabeba wake mwenyewe. Kullu nafsin bima kasabat rahina.
Yauma yafiru almar'u min akhihi, hata hizo familia nani hakuna. Siku ya Kiyama kila mmoja kwanza aitetee nafsi yake yeye mwenyewe, halafu akishakuwa salama ndo ajenda nyingine itafuata. Hakuna ajenda isipokuwa kujiokoa wewe mwenyewe kwanza, ndo ajenda ya kwanza. Rabbi nafsi, rabbi nafsi, rabbi nafsi. Kwa hivyo msingi unakuja, wala taziru waziratun wizra ukhra. Na hata neno waziri linatokea hapa hapa, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, nifanyie mbebaji mzigo katika jamaa zangu, ndugu yangu, kaka yangu abebe mzigo pamoja na mimi. Huu mzigo wa utume wa kupeleka ujumbe kwa wana wa Israeli na Firauni, huu ni mzigo. Sasa nataka mmoja wa kubeba mzigo huu pamoja na mimi, ndio waziri. Watu wengi wanafikiri waziri manake ni mbeba mzigo wa rais, kwa sababu nyewe mmemchagua rais au mna mfalme, ndio mwenye mzigo wote wa uongozi. Hasa mzigo mkubwa ule, awe na wasaidizi wanasaidia kubeba. Wewe beba mambo ya fedha, wewe beba mambo ya uchumi, wewe beba mambo ya mipango, wewe beba mambo ya afya, wewe beba wana mizigo. Wale wote ni wachukuzi wa mzigo wa rais. Lakini kwa sababu ndo kuna maslahi na nini, imekuwa ukisema hivi inakuwa haifahamiki. Inayofahamika wale ni wenye nyadhifa, wenye mamlaka, wenye nini, ndio kinachojulikana. Lakini wale ni wabebaji wa mzigo, wachukuzi wale wanambebea rais mzigo wake. Na ndio maana wakati mwingine rais anafika mahala, mfalme anaona mambo haendi vizuri kwenye wizara fulani, anaivunjilia mbali, anairudisha kwake. Kwa sababu kiasili yeye ndo waziri, yeye ndo rais, ndo kila kitu. Hapa ilishatokea rais wa kwanza Mzee Karume alivunjilia mbali wizara ya fedha, akasema mimi ndo rais na mimi ndo waziri wa fedha. Akawa yeye rais na yeye ndo waziri wa fedha. Lakini kidogo ikaleta leta maneno, kwa sababu kwenye bajeti unasimama wewe sasa kusema manake bajeti inasomwa na waziri wa fedha. Wakati ule kwa hakuna bunge, kuna baraza la mapinduzi, lakini yanakuja. Kimsingi tunasema waziri manake ni mbeba mzigo wa uongozi, sehemu ya mzigo wa uongozi anapewa yeye, anabeba. Sasa hapa wala taziru waziratun wizra ukhra, wala habebi mbebaji mzigo wa mbebaji mwingine, kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Thumma, kisha ila rabbikum marji'ukum, kwa Mola wenu ndio marejeo yenu, mtarudi kwa Mwenyezi Mungu nyote, maana huko ndo mlikotoka. Kasema marji'ukum, marejeo. Marejeo manake mtu alitoka, ndio maana ya kurudi. Ati kwani unarudi manake si ulitoka? Kama sasa hivi ukimaliza darasa unarudi nyumbani kwako. Sasa ulitoka tu nyumbani kwako, ndio maana ukaambiwa umerudi. Kurudi manake ni ulitoka huko. Na ndio maana inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea, kwa sababu ndio tulikotoka. Katuumba yeye, basi tunarudi tena kwake. Na hili tunajisahau sana sisi kwamba kumbe tulitoka sisi kwa Mwenyezi Mungu tukaja, sasa tunarudi, tuko safarini sote si tunarudi. Sasa unarudi mbwe, tulikutuma kule, tulikwambia lete taarifa ya kazi zako. Hapo ndo kasheshe sasa. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha kwa Mola wenu marejeo yenu. Ndio maana tunasema kama darsa kama hizi misaada yake hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zinatusaidia sana kutumia vizuri wakati. Sasa katika wiki wewe ukiwa nazo siku zako 2, 3 au 4, 5 za darsa baada ya magharibi, utakaporudi kwa Mwenyezi Mungu una maelezo ya kutosha kujitetea. Kwa sababu hii saa moja tu baina al-maghrib wal isha, ikiwa katika kila wiki una masaa mawili au matatu tu ya kusikiliza darsa kama hivi, kwa mwaka utakuwa na masaa mangapi? Kwa miaka 10 utakuwa na masaa mangapi? Kwa miaka 20 utakuwa na masaa mangapi? Wewe unayesoma, sikwambii sisi tunaofundisha. Hasa tukirudi kwa Mwenyezi Mungu, taarifa zetu zinakuwa nzuri kwa yale maeneo ambayo tumefanya vizuri, na yako mengine tumefanya vibaya, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe keshapanga kuwa mema analipa zaidi kuliko mabaya, tutayafunika yale mabaya yetu kwa haya mema machache. Lakini sihamasishi watu wakafanya mabaya, tuyaache mabaya, lakini tutayafunika mabaya yetu kwa mema. Tujitahidi kwenye mema na tujitahidi mabaya tuyaache. Thumma ila rabbikum, kisha kwa Mola wenu, marji'ukum, marejeo yenu, fayunabbiukum, Basi atakupeni habari bima kuntum ta'maluna, kwa mlokuwa mkiyafanya. Sehemu nyingi ya Qur'ani hapa inakuwa mwisho wa aya, fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, inakuwa kama aya imekwisha. Katika sura hii haijesha, aya inaendelea. Kumbukeni vizuri, sehemu nyingi katika Qur'ani ikifika bima kuntum ta'malun thumma yunabbiukum bima kuntum ta'malun, inakuwa imemalizika. Hapa haijamalizika, aya inaendelea. Kama unasoma kwa kuhifadhi, mara unasahau, unafikiri hapa mwisho wa aya. Si mwisho wa aya, hapa pana kituo tu na unaweza ukaunganisha, lakini ni vizuri kusimama. Jaiz, wakfu jaiz hiyo. Fa yunabbiukum, basi atakupeni habari bima kuntum ta'maluna innahu alimun bidhati suduri, atakupeni habari juu ya yale mliokuwa mkiyafanya yote. Na utoaji wa taarifa Mwenyezi Mungu utashangaza ulimwengu. Yuna mmoja Qurani na mnukuu atasema, mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Jazakallahu khairan. Kafi nini? Ndio maana umejua haraka, kwa sababu Ijumaa unaipiga sana kafi. Mashaallah, tabarakallah. Na si wewe peke yako, Mungu atupe thawabu inshallah. Unaona? Kwa hivyo atasema mali hadha alkitabi, lina nini daftari hili? La yughadiru saghiratan, halilipiti dogo wala kabiratan, illa ahsaha. La yughadiru saghiratan wala kabiratan, haliliachi dogo wala kubwa, ila imeliorodhesha yote yamo, mpaka kukonyeza. Ndugu yangu, kapita demu kakuangalia hivi, mempiga kijicho kule, imeandikwa Sheikh Msabah amkonyeza demu kutoka Bongo, hiyo hapo. Oh, Mungu atuepushe. Umeona? Dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa daftari hili, faili hili limeorodhesha jambo hilo. Wajadu ma amilu hadhira, na watayakuta yale waliyofanya yote yamehudhurishwa. Maana hata kama akisema mimi sikufanya hili, anaoneshwa kama vile filamu. Ulikuwa umekaa pale kwenye kibaraza kile, alipopita yule demu ukamwangalia, ukampiga jicho la kushoto, jitizame. Hii CD hazijaharibika, hakuna CD iliyoharibika, haijapata virus CD. Imeweka kumbukumbu zote. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu mtu yote. Kwa hivyo ile taarifa atakazozileta Mwenyezi Mungu zitafedhehesha kila kiumbe. Na ndio maana ucha Mungu ni pamoja na kuona haya. Alhayau min aliman, haya inasaidia kujenga ucha Mungu. Uyaonee haya yale madhambi, uionee haya nafsi yako, siku ambayo yauma tubla sarairu, siku ambapo zitachakazwa siri zote, zitawekwa wazi, hakuna mpya, zote zitajulikana. Mungu atustiri. Maana kila mmoja anakosa, zote tuna yetu. Fayunabbiukum, basi atakupeni habari bima kuntum ta'maluna, kwa mliokuwa mkiyafanya. Innahu alimun, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi bidhati sudur, wa vyanzo halisi au halisi vyanzo vya mambo. Haya maneno nayatumia mie, tafsiri iliyozoweka bidhati suduri, yaliyomo ndani ya vifua, ndio tafsiri maarufu tuliolelewa nayo, bidhati suduri, yaliyomo ndani ya vifua. Mwenyezi Mungu anayajua yaliyomo ndani ya vifua vya watu, yani fikra, mawazo na nini, Mwenyezi Mungu anajua. Hapa sasa hivi wewe unachokifikiri, taarifa zote kwa Mwenyezi Mungu zipo. Kazi ngumu kweli hii, ni yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Binadamu wanajaribu kutengeneza siku hizi kusoma akili za watu, wanajaribu. Kuna maeneo wanafanikiwa, kuna maeneo hawafanikiwi, na hawezi kufanya kwa watu wote. Kazi ngumu kidogo kusoma akili ya mtu. Wanaisoma akili ya binadamu. Kwenye wanyama wanafanya hivyo. Kwa mfano, mtu anafuga mbwa, hasa mbwa polisi. Wale mbwa polisi wanasomwa akili zao, na kila mmoja ana faili lake kule. Ndio maana wale wana majina, wana namba, wana nini.
Anajulikana huyu, kwa mfano sasa hivi kaja naye hapa msikitini, akimwachia anajua ni mtu wa aina gani atakayekwenda kumshambulia na mashambulizi yake atayafanya vipi. Wanamsoma yule mbwa na zile fikra zake zote, wanajua akiwa na njaa anakuwa vipi, akiwa kashiba anakuwa vipi. Na binadamu tunasoma akili zetu. Mabingwa wa kusoma akili za binadamu ni wanawake, wanatusoma sana sisi wanaume kuliko sisi kuwasoma wao. We unarudi tu nyumbani kwako, mkeo anajua kwa ujaji huu mume wangu ana pesa. Kwa sababu mwanamume akishakuwa na pesa, kwanza ile mikono yake tu anapotembea anajua, mzee leo anazo. Basi ukifika kwanza atajifanya kanuna. Hey, mke wangu mbona hivyo, kuna nini tena? Sijui nikwambie nini, sijui kama utakubali. Awe sema tu, una tatizo gani? Anataka kukuchomoa huyo. Kaanza na njia zake hizo. Nimealikwa harusi babu, lakini hata hiyo nguo ya kuvaa sina. Kwani nguo shilingi ngapi thamani yake? 30,000 tu. Basi si hizi hapa, kisha kupata. Kakusoma vile unavyokuja tu, akaona pangemchomekea 30 zimo. Sisi wanaume ndio wagumu kusoma akili za wake zetu. Wao wepesi sana kutusoma sisi. Mwalimu anawajua wanafunzi wake, na wanafunzi wengine wanawajua vizuri walimu zao. Si wote, lakini walimu wanatakiwa wajue wanafunzi wao vizuri. Kwa hivyo kusoma akili za watu ni jambo moja kubwa na ni fani pana sana. Nimeigusa tu kidogo. Hasa Mwenyezi Mungu anawajua wanadamu wote, anayajua mambo yote, vyanzo vya kila jambo anavijua vyote. Hakuna linalomshinda wala linalompita katika ulimwengu. Katengeneza mwenyewe kila kitu. Ndio tunasema anajua uhalisi wa vyanzo, dhati sudur, uhalisi wa vyanzo ndio tunatafsiri sisi. Lakini tafsiri ya zamani anajua vile vyombo vifuani, kwa sababu sadr, sudur ni kifua vile vile. Lakini sadara yasduru nnasu ashtatan, watatoka watu mbali mbali. Kwa sadara ni kutoka au chanzo. Pia inaweza kuja katika tafsiri hii ambayo tunaizungumza sisi. Lakini najua nikizitoa tafsiri kama hizi napata changamoto kidogo za hapa na pale. Wako watu sasa, Sheikh Msabah bwana naye anatia yake. Tumefahamiana eh? Lakini si neno, mimi sinataja tafsiri ya zamani ilikuwa inasema vipi na ninachokiona mimi sasa nasema vipi. Tena mtu khiari yake akitaka kung'ang'ania ile ile tafsiri ya zamani, siendelee nayo, kwani kuna ugomvi? Kwani tunagombana? Sinaeleza kile ambacho mimi nahisi kinaweza kuwa nacho ni tafsiri. Hata akimtu aache basi hakuna mgogoro wote. Lakini sasa wao wanakasirika kwa nini nasema haya? Nasema kwa sababu dunia hii haisimami, inasonga mbele. Utafika wakati watu wataeleza mambo zaidi kuliko haya tunayosema sisi. Kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa kusema kile ambacho unakiona wewe kinaweza kuelekea. Halafu uwanja uko wazi, wala simlazimishi mtu hapa, wala siangalia hapa umeandika tafsiri yako vipi hapa, umekubaliana na mimi? Sisi mkagui mtu mimi. Wa idha massa al-insana dhurrun, Mwenyezi Mungu sasa anaeleza tabia mashuhuri za binadamu. Binadamu wa kawaida hawakupanda daraja kubwa za uchamungu, wako katika maisha ya wastani, tabia zao zinakuwa ziko vipi kwa kawaida? Wa idha massa al-insana dhurrun, na likimgusa mwanadamu dhara au jambo lenye madhara, ndio dhurrun, linaloweza kuathiri mwili wake au akili yake au mali yake au heshima yake, hilo lote ni dhara. Inaweza kukudhuru wewe mwenyewe au likadhuru mali yako au likadhuru heshima yako, ukawa unasemwa vibaya. Lote ni madhara tu haya, na kila mmoja na ile nafasi yake. Kuna watu hawajali heshima duniani, wanajali mali tu. Kuna watu wanajali heshima kuliko mali. Kulikuwa kuna jambo limeanzishwa kule South Africa, sijui miaka mingapi, 10 iliyopita ile, ikaendelea endelea, inaitwa The Big Brother. The Big Brother, panakuwa na jumba moja kubwa sana, alafu watu mashuhuri wanakwenda kukaa huko, lakini pana kamera mpaka chooni.
Zinakuona katika kila jambo, na watu wanakutizama, ukivua nguo wanakutizama, ukienda chooni ukajisaidia wanakutizama, unakaguliwa kila kitu. Alafu wanakaa mwezi mmoja sijui humo ndani. Sasa yako mambo yakijitokeza unapoteza sifa. Unatolewa, unatolewa mpaka anabakia mshindi mkubwa kabisa, the big brother anapewa zawadi. Yaani mambo yote yanakuwa yako wazi. Zawadi unapata pesa, gari, nini. Lakini wala hutakiwi kuzima taa. Ukivua nguo usizime taa. Ukijikuna maeneo nyeti watu wakutizame. Huyu ana tabia kumbe ya kujikuna maeneo nyeti. Kwa sababu ina pesa watu wanakwenda wanashiriki. Inamtoa. Lakini wengine wanaridhia umaskini kuliko kushiriki kwenye mambo kama haya. Tumefahamiana? Mwingine anaambiwa bwana, ukiweza kutembea uchi kutoka mtaa huu mpaka mtaa ule kule, huna nguo hata moja na kurudi, tutakupa milioni. Anavua nguo ni kama tena. Anakwenda na kurudi, watu wanapiga makofi. Anavaa nguo zake, anachukua milioni, anakwenda zake. Wala haoni tabu. Kuna wengine heshima ni kitu kikubwa kuliko mali, kuna wengine mali ni kitu kikubwa kuliko heshima. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa tabia za binadamu. Wa idha massa al-insan, na linapomgusa binadamu dhurun, dhara lolote katika nafsi yake, katika mali yake, katika heshima yake, daa rabbahu, humuomba Mola wake. Huyu binadamu wa kawaida akipata tatizo anakimbilia kuomba Mungu. Na ndio tulivyo wengi binadamu, ukipata matatizo tunaomba Mungu. Wakati mwingine si matatizo, akiwa na wasiwasi tu. Kitaka kujua wewe, kwa huku kwetu sisi Zanzibar, kila ikiingia uchaguzi wagombea wote wacha Mungu. Ikifika uchaguzi kila mgombea mcha Mungu. Wagombea urais wana ratiba za kusali Ijumaa misikiti mbalimbali. Tena pana wapambe pale, muona mzee kaja anatujali huyu, unaona kaja kusali hapa Ijumaa, tumpe huyu, tumpe. Akishamaliza uchaguzi haonekani tena mpaka uchaguzi ujao. Hapo msikitini haonekani tena mpaka uchaguzi ujao. Akiwa mgombea urais, mgombea ubunge, mgombea uwakilishi, diwani kwenye maeneo yake, watu wote. Nao wa dini nyingine ndio hivyo katika maeneo yao, makanisani, wapi. Ukifika wakati wa uchaguzi watu wote, wagombea wote wacha Mungu. Kwa sababu anataka kura, anatazama maslahi. Na waganga wa kienyeji ndio msimu wao wa mavuno. Mzee anapiga ramli pale, sema kuna watu watatu wamekukalia vibaya hapa, tunahitaji ng'ombe kama 6 hivi kuwashughulikia. Ng'ombe 6 shilingi ngapi mzee? Ah, kama milioni 15 tu hivi. Okay, nitamtuma mtu akuletee. Ehe, nyingine hivi. Haya. Bwana we, Mwanga Pwani ulifika we. Wa idha masal insana dhurrun, linapompata binadamu dhara, daa rabbahu, humuomba Mola wake, muniban ilaihi, hali ya kujirudisha kwake, anajirudisha kwa Mwenyezi Mungu. Muniban ilaihi, hali ya kujirudisha kwake, anajirudisha kwa Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu ana madhara, ana wasiwasi, anakuwa mcha Mungu kwa kweli. Hii ni tabia ya binadamu walio wengi sana. Wakati wa matatizo wanajirudisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Thumma, kisha, idha khawalahu ni'matan, anapombadilishia akampa neema, minhu, kutoka kwake, au akimwakilishia neema, akampelekea neema kutoka kwake, sasa lile dhara kaliondoa. Ndio khawala, kuwakilisha au kubadilisha. Thumma, kisha, idha khawalahu, anapombadilishia au anapomwakilishia neematan, neema minhu, kutoka kwake, akaondoa ile shari, lile dhara akaliondoa, akampelekea neema. Nasia, husahau makana yad'u ilayhi, alokuwa akiliombea au ile alokuwa akimuomba anamsahau. Lile alokuwa akiliombea analisahau kabisa, anajiona yeye kapata kwa ujuzi wake na ufundi wake na kila kitu. Wakati wa shida anakuwa mnyenyekevu, wakati wa kupata anasahau, anakuwa jeuri.
Nasiya, usahau ma kana yad'u ilayhi min qablu, alokuwa akiliombea hapo mwanzo analisahau kabisa. Kwa mimi niliomba hivi, niliomba hivi, hata zile ahadi alizozitoa zote anazipiga mateke. Ila ahadi tena ndio gumu kweli kweli. Ahadi za wanasiasa wengine inakuwa kama kutongoza. Si mtu akimtongoza mwanamke anaweza kuahidi kumnunulia nyumba, gari. Akishampata anakata vichochoro. Na baadhi ya wanasiasa wanaahidi mambo, wakishakupata wanakata vichochoro. Mara nyingi yule ambaye anakuja na mikataba, ndio maana wale watu wa mataifa magharibi wametaka utengeneze manifesto, hasa wagombea urais na vyama. Kimeandikwa kitu hasa alafu kinasambazwa. Mimi nikishinda mwongozo wangu ni huu, nitafanya haya na haya na haya. Na baada ya miaka kama ni kipindi cha miaka 5, baada ya miaka 2.5 inafanywa tathmini kwamba yale mambo yaliyoahidi kwenye ilani au kwenye manifesto kayatekeleza kwa asilimia ngapi. Ikifika nusu ya kile kipindi tutatazama. Ikiwa katekeleza kwa asilimia kubwa, tunasema huyu anaweza akamaliza zile ahadi zake. Ikiwa katekeleza kwa asilimia ndogo, tunasema huyu anasuasua, hafiki. Na ndio maana watu wa mataifa makubwa wanakuwa mara nyingi wanaweza kutabiri matokeo ya uchaguzi wao mapema sana, kwa sababu mwendo wa kiongozi una tafsiri. Kwa huyu hapa hakubaliki tena, ataanguka. Huyu hapa anaweza akajiokota, huyu anaweza akawahi. Sisi huku kwetu mambo hayako hivyo sana. Basi nasiya makana yad'u ilayhi min qablu, husahau yale aliyokuwa akiyaomba mwanzo au akiyaita mwanzo. Na hii nasia hapa kusahau sio maana yake kwamba tu anasahau kwamba hayamo ndani ya akili, maana yake anayatupilia mbali, hayajali. Kwa sababu ziko sahau namna mbili, kuna sahau ya kupitikiwa na kuna sahau ya kuliacha. Kama Mwenyezi Mungu anasema nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Mungu naye akawasahau. Mungu hasahau. Ziko aya zinasema wama kana rabbuka nasiya, hajawa Mola wako ni mwenye kusahau. Kwa hivyo pale maana ya kusahau ni nini? Nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Mungu na Mungu kawasahau, maana yake wamemwacha Mungu naye kawaacha. Na ndio maana tunasema siku zote kuwa ukitafsiri Qur'ani katika kila neno kwa maana ya kwanza tu utafika mahala pagumu. Lazima ukubali wakati mwingine kuchukua maana ya nini? Maana ya pili. Lakini hawa watu wetu waliokuja na misimamo mikali wanataka lazima kila neno lichukuliwe katika maana ya kwanza tu, haiwezekani. Nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Mungu naye Mungu kawasahau. Swali, Mungu anasahau? Manake tarakullaha fatarakahum, wamemwacha Mungu naye Mungu kawaacha. Ni kama kumwambia kama wewe hunitaki na mimi sikutaki. Sio maana yake humtaki mwenzio, kwa kuwa yeye hakujali basi naona muona basi kwa nini nijisumbue? Nasia hupuuza, hutupilia mbali makana yad'u ilayhi min qablu, alokuwa anayaomba hapo mwanzo. Wajaala lillahi andada, na humfanyia Mwenyezi Mungu vipinzani. Humfanyia Mwenyezi Mungu vipinzani, wala sisemi wapinzani, nasema vipinzani kwa kuvidogosha kabisa, kwa sababu Mungu hana mpinzani. Vipinzani ni nani? Ni vile ambavyo vinakwenda vinaombwa dhidi ya Mwenyezi Mungu, hivyo ni vipinzani. Muombe yule yule Mwenyezi Mungu, kama kakupa muombe huyo huyo, kama kakunyima muombe huyo huyo. Ya Mwenyezi Mungu ndio mtoaji, huwa al-mu'ti huwa al-mani'u. Allahumma la mani'a liman a'taita wala mu'tiya liman mana'ta. Hakuna mpaji wa uliyemnyima na hakuna mnyimaji wa uliyempa. Uko huko rudi kwa Mwenyezi Mungu. Katika kupata na kukosa rudi kwake. Sasa ukianza kwenda kwa wengine hivyo utakuwa sasa vipinzani, vipinzani haviwezi kushindana na Mwenyezi Mungu. Andada nidun. Wajaala lillahi andada, na umfanyia Mwenyezi Mungu vipinzani, akaenda akaviomba dhidi ya Mwenyezi Mungu, akadhani kwamba vinaweza vikafanya mabadiliko katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu kashaliamua. Wapi? Hakuna. Liudhilla an sabilihi, ili awapotoshe watu na njia yake. Liyudhilla, ili apotoshe. Iko qiraa si mashuhuri nasema liyadhilla an sabili, ili apotoke yeye na njia ya Mwenyezi Mungu.
Liyudilla, ili apotoshe wengine na njia ya Mwenyezi Mungu. Anayepotosha wengine mbaya zaidi kuliko anayepotoka mwenyewe. Ukipotea njia we mtu mmoja si tatizo, lakini una grupu la watu afu unaambia twendeni huku, unawapoteza, ili itakuwa tatizo kubwa zaidi. Liyudilla an sabili, ili awapotoshe watu na njia yake Mwenyezi Mungu. Njia ya Mwenyezi Mungu ni hiyo kwamba kakupa muombe yeye, kakunyima muombe yeye. Moja kwa moja, usipotoke. Qul, sema, tamatta bikufrika qalila, starehe na kufru yako kidogo tu. Hii ni dunia tu. Tamba na ukafiri wako katika kitambo kidogo tu. Tamatta bikufrika qalila, starehe na kufuru yako hii na ukafiri wako huu kidogo tu. Maisha ya dunia haya yakilinganishwa na akhera si lolote, si chochote, ni mzigo wa safari tu. Utatumia safarini utamalizika, ukifika nyumbani huna kitu. Maisha ya dunia ni mafupi sana yakilinganishwa na maisha ya akhera. Mtu mmoja alipiga hesabu mpaka maisha ya dunia yakaonekana kweli mafupi kupita kiasi. Akasema, we chukulia umeishi miaka mingapi duniani? 80 tangu umezaliwa. Umeishi miaka 80. Ehe, toa maisha ya utotoni. Ulikuwa wewe huna uamuzi wowote, hujiamulii chochote, kila kitu unafanywa na wazazi wako. Uondoa hiyo miaka mingapi? Kwa mjini huku mpaka miaka 18 bado toto linaamuliwa na wazazi wake mpaka mashati ya kuvaa. Huko vijijini labda miaka 14, 13 kishaanza kuchangamka. Toa ile kwanza. Halafu toa muda uliolala. Mfofo umelala katika miaka yako 80, toa muda wote uliolala. Halafu toa muda umekaa chooni tu, tumbo linakusumbua, unajisaidia. Toa. Toa muda umekaa unavaa nguo, unachana nywele, unanyoa, sijui unafanyaje, unajiandaa, hujafanya kitu. Kazipigia hesabu hizo we. Halafu mbabakisha huo muda uliostarehe. Kutoka muda gani? Nenda nao akhera kaulinganishe. Hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna utoto, hakuna kuumwa, hakuna kujikamua chooni, hakuna kufua nguo, hakuna nini, kila kitu kinatengenezwa safi. Nini tena hii dunia itakuwa na thamani gani mbele ya akhera? Kipiga hesabu kubwa sana. Nikamwona la huyu kafikiri, Kafikiri. Haya, qul tamatta bi kufrika qalila, sema starehe, tamba na ukafiri wako kidogo, innaka min ashabin nari, si lolote, hakika wewe ni katika watu wa motoni. Ashab annar, marafiki wa moto, manake watu wa motoni. Ashabul janna, marafiki wa pepo, manake ni watu wa peponi. Na Mwenyezi Mungu kule kwenye pepo kaonesha kwamba watakaoingia wanaitwa ashabul janna, marafiki wa pepo. Marafiki wa pepo manake ile pepo itakuwa rafiki yao, inawakirimu, inawapa kila kitu na nini. Na marafiki wa moto manake wale moto utakuwa rafiki yao kwa njia ya kejeli, unawatesa na kuwafanyia kila lililokuwa baya. Innaka min ashabin nari, hakika wewe ni katika watu wa motoni. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna innama yatadhakkaru ulul albab. Amman huwa qanitun. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia linganisha na hawa ashabu nari. Je, ni sawa sawa na yule ambaye ni mnyenyekevu? Amman, kuna am na kuna man, mim ziko mbili. Misahafu ya zamani imeandika am, alifu hamza juu, mim yenye sekna, halafu man, mim yenye fatha, nun yenye sekna. Amman ndio ilivyoandika misahafu ya zamani. Misahafu ya sasa imetegemea lafdhi kwa kufanya idgham. Mim ya mwanzo yenye sekna kwenye am na mim ya pili yenye fatha kwenye man, halafu ikaweka shadda amman. Na ndio maana katika kusoma hapo hutakiwi kufanya haraka, ubane midomo na itoke ile sauti ya nyuki au ya uvi. Amman huwa qanitun ana al-laili, ile amman lazima ufanye.
Usifanye haraka ile aman huwa, aman huwa, am mim mbili hizo, idghamu mutamathi laini, inaitwa idgham mutamathi laini, kuingiza herufi mbili zinazofanana zitamkwe kama herufi moja, lakini kwa kitambo kidogo, si kwa haraka, kwa sababu hii ni ma'al ghunna, hii ni mutamathilaini ma'al ghunna, kwa sababu inakuja kuwa mim mushaddada kama nun mushaddada, lazima ina ghunna. Kwa hivyo amman lazima ubaki amman huwa. Am bimaana au, wanatumia zaidi Waarabu Makureishi wa Makka, am kwa maana ya au. Kwa hivyo au man huwa ndio tafsiri yake. Wakasema am man huwa, Mwarabu mwingine akasema au man huwa, ile u wa m. Am man huwa qanitun, au yule ambaye ni mnyenyekevu. Ukilinganisha na hawa watu wa motoni, watakuwa sawa na yule ambaye ni mnyenyekevu, au yule ambaye ni mnyenyekevu sawa nao hawa ashabu nari waliopewa neema wakazitumia vibaya wakasahau, hawawezi kuwa sawa. Qanitun ni mwenye kunyenyekea, na tunapata neno kunut. Kunut manake ni unyenyekevu. Qanata yaknutu wa man yaknut min kunna lillahi wa rasuli, na atakayenyenyekea miongoni mwenu nyie wake za mtume kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qanata yaknutu ni kunyenyekea. Maana ya kwanza ya neno kunuti ni unyenyekevu. Maana ya pili ni kuomba kwa muda mrefu kwenye kisimamo. Hiyo ndo maana ya pili. Lakini sasa hivi sisi neno kunuti limechukua nguvu kwenye maana ya pili kuliko maana ya kwanza. Kusema kunuti maana yake ni ile Allahumma hadina fiman hadaita wa afina fiman afaita mpaka mwisho. Ndio tafsiri ya kunuti inayojulikana kwetu. Kunuti unyenyekevu. Na ajabu ya Mungu, mtu analipiga ile Allahumma hadina alafu hanyenyekei. Wale wako nyuma sasa, Allahumma hadina fiman hadaita amin wa afina fiman afaita amin wa tawallana fiman tawallaita amin. Neno kunuti yenyewe maana yake ni unyenyekevu, alafu wewe umo ndani huo unyenyekevu wa maneno hunyenyekei kidogo, bana mashaka mashaka. Mimi sipingi kunuti, lakini nataka kusema mambo mengi watu wanayafanya au wanayatetea bila kuyafahamu. Sasa tuongeze uelewa kwa kusoma tu na kufundishana. Aman huwa qanitun, au yule ambaye ni mnyenyekevu, ana al-laili, katika vipindi vya usiku, nyakati za usiku. Ana, nyakati za usiku. Hamza ya kwanza inavutwa na nuni inavutwa. Ana, ile nuni inavutwa zaidi kuanzia haraka 4 mpaka 6, wengine mpaka 8, wale ambao wanasoma tajwidi ya kuziba masikio. Hii a haraka mbili tu, a na angalau 4 basi. Al-laili. Aman huwa qanitun ana al-laili, au yule ambaye ananyenyekea katika vipindi vya usiku au nyakati za usiku, ananyenyekea, manake anasali kwa unyenyekevu mkubwa katika vipindi vya usiku, anasoma Qur'ani nyingi katika kipindi cha usiku. Sajidan, hali ya kuwa kasujudu, wa qaiman, na hali ya kuwa kasimama. Mote umo ananyenyekea, akiwa kasimama ananyenyekea, akiwa kasujudu ananyenyekea. Na kusujudu kumetangulizwa kuliko kusimama kwa sababu ya ile heshima na utukufu wa sijida. Sijida ndio kitendo kitukufu kuliko vyote katika sala na katika ibada kwa ujumla wake, kwa sababu ukisimama mtu anaweza kukadiria unafanya jambo jingine.
Kwa mfano aingie mtu msikitini uko peke yako hapa, alafu ukakuona umesimama, anaweza kusema labda unatazama tiles zilizopambwa hizo na nini, eh? Anaweza kufikiria labda unakagua mazulia. Anaweza kufikiria hivyo, lakini akikuta umesujudu hana cha kufikiria zaidi ya kusema huyu anasali. Sasa kitendo cha sijida hakifanyiki katika namna nyingine yoyote ile. Siku moja mwizi alikuwa anataka kuingia kwenye nyumba fulani, lakini ile nyumba ilikuwa haijakamilika. Sasa yule baba mwenye nyumba na mke wake na watoto walikuwa na wasiwasi kweli kwamba hapa kuna mwizi ya uwezo anataka kuingia. Wakawa wamewasha taa ya kandili. Akaambia, wanangu, tusujudu sote hapa, mimi naelekea kibla, munifuate jamaa, hata kama hatusali, na msinyanyuke mpaka nipige mimi takbira. Basi kikaa hivi. Ile mwizi kila akichungulia anaona watu wamesujudu tu. Du. Akarudi kidogo, akarudi tena, wamesujudu watu. Akasema hii nyumba kumbe wanakaa malaika. Kwa heri. Akachomoka mbio nyingi. Ile baba kunyanyuka akasema tushapona leo, hatujaibiwa alhamdulillah. Lakini asubuhi akakaa barazani, basi ile mwizi akapita. Akanitazama ile nyumba. Akajua huyu ndio anataka kutuibia jana, okay? Alifikiri si malaika hapa, sajidan yahdharu al-akhirah muda wote. Sijida ndo kitendo kitukufu zaidi kuliko vitendo vyote katika kufanya ibada ya sala. Kwa hivyo takdimu tashrifin, kupewa kipaumbele kwa utukufu. Sajidan, hali ya kuwa amesujudu, wa qaiman, na hali ya kuwa amesimama wima. Yahdharu al-akhirata, anaitahadhari akhera asije akaiandaa vibaya. Haiogopi kwa sababu inakuja. Unaogopa kitu ambacho lazima kije na lazima ukutane nacho, utahadhari, sio uogope. Ni kama vile mpirani goalkeeper akiogopa mashuti, sasa atafaa huyo? Goalkeeper anaogopa mashuti, si atakufungisheni? Yeye anachukua tahadhari, bwana, kuna jamaa na makombora makali, mkweli mikali, mkalieni vizuri huyo, atanichosha, mengine nitashindwa kuidaka. Lakini sio anaiogopa, anachukua tahadhari kwa sababu ndio shughuli yake, lazima idake mipira inayopigwa. Akhera iko mbele yetu, ni kombora, lazima tulipokee. Tunalidaka vipi? Sasa tuchukue tahadhari. Ndio maana yahdharul akhira, ana tahadhari na ile akhera, namna ya kwenda nayo isije ikamkalia vibaya. Na akiwa ana hadhari na akhera atakuwa na faida kubwa zaidi ya ucha Mungu. Hatukatai anayeogopa akhera anaweza kupanda daraja, lakini mwenye tahadhari na akhera ni bora zaidi kuliko mwenye kuiogopa. Tahadhari ni sehemu kubwa ya ucha Mungu, na hapa anatajwa mtu mcha Mungu zaidi wa daraja la juu. Kwa hivyo hadhari ni bora kuliko hofu. Na ndio maana utakuta wawindaji wale hawamuogopi simba kule maporini, wana tahadhari. Tunamuogopa simba ni sisi watu ambao hatuingii kwenye mapori. Mvuvi hamuogopi papa, lakini ana tahadhari. Na yule wa mtoni hamuogopi mamba, lakini ana tahadhari. Kuna anayeogopa na anayetahadhari. Anayetahadhari anakuwa akili yake muda mwingi iko vizuri, anajipanga kukabiliana na hilo jambo. Yahdharu al-akhirah, hiyo ni daraja kubwa zaidi kuliko yakhafu al-akhirah. Yakhafu al-akhirah ipo, lakini yahdharu al-akhirah ni daraja kubwa kubwa zaidi. Yahdharu al-akhirah, anatahadhari na akhirah. Halafu upande wa pili, wayarju rahmata rabbi, na anatarajia rehema za Mola wake. Anazitarajia kwamba Mungu atanihurumia pale nitakapoteleza, nitakapokosea, rehema zake zipo. Hakati tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajua yeye ni binadamu, katika kutahadhari kote na kujitahidi kote, lakini ziko sehemu atafanya sivyo, lakini huko anatarajia rehema za Mwenyezi Mungu pia zipo. Kwa hivyo mtu wa aina hii siku zote anakuwa katulia, imani yake haitetereki kirahisi, anachukua tahadhari na huku anatarajia, anakwenda anajikagua, anajitathmini, anajipima, anajikosoa, anajirekebisha. Namna hii ndio njia nzuri kabisa ya kutengeneza ucha Mungu. Qul, sema, hal yastawi alladhina ya'lamuna, je, wanakuwa sawa wale wanaojua mambo kama haya, walladhina la ya'lamuna, na wale wasiojua mambo kama haya?
Tulioyasema hawawezi kuwa sawa. Ingawa aya hii mara nyingi inatumika katika elimu tu, wanapenda kuitumia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, kwa sababu mafaulu bihi mahdhufu. Je, wanakuwa sawa wale wanaojua nini? Mambo kama haya tuliyosema, na wale wasiojua nini? Mambo kama haya tuliyosema, kwa mujibu wa mtiririko wa hii aya. Lakini kwa sababu haikutaja, haikurudisha dhamiri kwa mafaulu bihi, basi inatumika vile vile kwamba je, wanakuwa sawa wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Hawawezi kuwa sawa bila shaka. Lakini hapa maudhumuni ilikuwa wanaojua haya mambo ya duniani na akhera, na vipi tutakuwa tuishi, hawezi kuwa sawa sawa. Yule aliyokuwa haamini akhera, hana tahadhari na akhera, ataishi kama mnyama, hana nidhamu, hana kanuni, hakijui kilichomleta hapa. Ndio wakati mwingine kwenye vyuo anakuja mkuu wa chuo anazungumza na wanafunzi, anasema jamani, leo nataka kukumbusheni, hivi mnajua nyinyi mmekuja hapa chuoni kufanya nini? Au wengine hawajielewi hapa, hawajui hapa wamekuja kufanya nini hapa kwenye chuo hichi. Hapa mmekuja nyinyi mchukue mafunzo ili muondoke mkasonge mbele kwenye taaluma na kufanya kazi. Sasa wengine wanaona ndio washafika hapa. Unakuta mtu anakwenda madisco, yuko chuo. Madisco ya nini? Wewe umekwenda chuo kusoma, kichwa kimechoka, kalale upate nguvu. Michezo tumekuwekeni hapa, uwanja wa mpira tumekuwekeni hapa, swimming nini, ufanye michezo ya nini mengine hayo unayataka? Kaeni mkumbuke lengo lenu, mmekuja kufanya nini hapa? Au mwanajeshi yuko mipakani analinda nchi, halafu anaanza kutongoza watu wa kijijini. Mambo wewe unajielewa, lakini kwa hapo umekuja kulinda mipaka ya nchi, sio kuja kutongoza wanawake. Anaambiwa na mkuu wa kambi, unaona? Na mambo kama wewe unaona una hamu sana na mke wako uko mbali, omba urudishwe kidogo wiki moja ukashushe mzigo, alafu urudi tena hapa. Sio unatufanyia mashaka. Kujielewa. Sasa na mtu akijielewa hapa yuko duniani kwa malengo gani, atakwenda vizuri. Hajielewi yuko hapa duniani kwa malengo gani, atasababishia matatizo makubwa sana. Yeye mwenyewe atajisababishia na ulimwengu atauletea matatizo. Qul yastawi alladhina ya'lamuna, sema je wanakuwa sawa wanaojua haya, walladhina la ya'lamuna, na wale wasiojua haya. Innama, hakika si penginevyo, yatadhakaru, wanajikumbusha, ulul albab, watu wenye ubongo au watu wenye kutumia vizuri akili zao. Ulul albab, watu wenye akili, watu wenye ubongo, watu wenye kutumia vizuri akili zao. Hapa inaonekana wazi kwamba akili ina nafasi kubwa sana katika kujua mambo. Sasa wako watu wanataka kutufanya tufikiri kuwa katika dini akili haina nafasi. Nafasi ya dini ni kufata tu. Utafuataje na we huna akili? Hata katika kule kufata si lazima utumie akili. Lakini na akili inayo nafasi katika baadhi ya maeneo, na mengi ni haya ya kutafakari. Kama hujatafakari vizuri, huwezi kuwa na imani thabiti, imara. Imani ya kuiga na imani ya kuelewa ni vitu viwili tofauti. Imani inayojengeka kwa kuelewa, kwa kujiongeza, kwa kufahamu, inakuwa imara zaidi kuliko ile ya kuiga tu na kufuata. Ile ina hatari, inaweza kukufikisha mahala ukatetereka, ukayumba. Lakini ile ya kufahamu kwa hoja kabisa ikakaa kwenye kichwa chako ndio inayokuongoza vizuri vizuri zaidi. Kwa hivyo ulul albab, watu wenye ubongo au watu wenye akili, wanayakumbuka haya vizuri, wanayafahamu haya vizuri wakielezwa. Na kwa leo aya mwisho insha Allah taala, qul ya ibadi. Katika misafu yenu hakuna ye ya ibadi alladhina, ni ya ibadi hivi hivi bila ya ibadia. Ndio qul ya ibadi alladhina amanu, sema enyi waja wangu ambao mmeamini. Qul ya ibadi, ya ulmutakallimi mahdhufa, imebaki kisra hapo kuonesha kuwa imeondolewa yeye. Tumeisema hasa kule tuliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, liya'buduni, yeye imeondolewa, imebakia kisra pale. Na ikiwa unasimama unasimamia sekna, lakini tukasema kuna viraa vya kuisimamia kisra nyepesi kule tulieleza. Qul ya ibadi alladhina, sema enyi waja wangu, Ambao tunasema wangu kwa sababu pana takdiri ya yeye, ya ibadi, Sema enyi waja wangu ambao amanu, mmeamini, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, mcheni Mola wenu, kuweni na ucha Mungu. Na ucha Mungu una hatua kubwa mbili: moja, kujiepusha na dhambi, na pili, kutekeleza wajibu wako. Hizo ndo hatua za msingi. Huwezi kuwa mcha Mungu kwa kuacha dhambi tu halafu ukawa hutimizi wajibu wako, na huwezi kuwa mcha Mungu kwa kutimiza wajibu tu na dhambi huiache. Lazima yote mawili yawepo, uiache dhambi na utimize wajibu wako. Hapo ndo utakuwa umeingia kwenye kitu kinachoitwa nini? Ucha Mungu. Na utapanda daraja ikiwa utatimiza pia na zile zilizokuwa si wajibu, sunna na wafili ukafanya, zinakupandisha daraja. Na huku kwenye haramu ukaacha, na makruhu na nini yote ukayaacha, na yenye shubha ukayaacha, utapanda daraja. Katika huo ucha Mungu unapanda, unanyanyuka kwa mujibu. Lakini quality ya chini kabisa ucha Mungu, daraja la chini la ucha Mungu, angalau kuacha ya haramu na kutimiza ya wajibu, angalau hiyo ndo daraja ya mwanzo. Sasa upande juu zaidi ya hapo, uende zaidi na zaidi, Na ya makruhu yaache, na yenye utata utata uyaache, na za sunna na wafili uzifanye, nyongeza qiyamul laili, sunna, saumu za sunna na mambo mengine. Taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, kuweni na daraja la ucha Mungu. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, kwa wale waliotenda mema katika dunia hii watakuwa na wema. Wa ardullahi wasi'a, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Kwa wale wanaotenda mema katika hii dunia watakuwa na mema ya uhakika akhera. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasanatun fil akhirah, ndio maana yake. Wale ambao wametenda mema katika dunia hii watakuwa na wema huko akhera kwa uhakika kabisa. Hapa duniani anaweza kutenda mema mtu akapata malipo ya wema yake duniani, na anaweza asipate vile vile, watu wakamfanyia ubaya na yeye anatenda mema. Hii ya dunia haina uhakika, kwa sababu hapa ni nyumba ya mtihani, lakini akhera ndo kwenye malipo. Sasa lilladhina ahsanu, wale waliofanya wema fi hadhi dunia, katika hii dunia, hasanatun fil akhirah, watakuwa na wema huko akhera uhakika kabisa. Hapa duniani wanaweza wasipate mema na wema wanaofanya, wakapata changamoto za mitihani mwanzo mwisho, au wakawa na vipindi vya kupata wema, vipindi vya kupata ubaya, wakawa navyo kwa namna yote. Wa ardullahi wasi'a, na ardhi ya Mwenyezi Mungu pana. Ukiona hapa hapa kufai, ondoka, nenda pengine. Si lazima ung'ang'anie mahala pamoja. Ikiwa unaona mambo yako ya kiibada na uchamungu yanaharibika, ondoka, nenda kwingine. Hijra hiyo sunnatul anbiya. Nabii Ibrahim kahama, Nabii Musa kahama, Nabii Isa kahama, Nabii Muhammad sallam kahama. Hijra ni sunnatul anbiya. Nabii Luti kahama. Wamehama watu manabii mbalimbali kutoka maeneo wanaoyapenda kabisa kwenda maeneo kwa sababu ya kutafuta salama ya uchamungu wao. Wengine wamerudi tena kule kule walikohama mwanzo, wengine hawakurudi, wameyoyomea huko huko mpaka wamemalizika. Wa ardullahi wasi'a, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Mkiona mahala hapafai, ondokeni, nendeni mahala pengine. Innama, hakika si vinginevyo, yuwaffa sabiruna, wanatimiziwa wenye kuvumilia, ajrahum, ujira wao, bighairi hisabin, pasi na hisabu. Wenye subira watatimiziwa ujira wao pasi na hisabu. Yuwaffa, kulipwa kwa kutimiziwa hasa ujira wao ule alioahidi Mwenyezi Mungu, tena bila kulinganisha na yale waliyofanya. Akasema kwa kuwa walifanya subira ya mwaka mmoja na mimi niwalipe malipo ya mwaka mmoja. Anamwaga tu ujira tele tele. Yaani Mwenyezi Mungu halipi kwa vipimo vyetu sisi hapa, kwamba wewe unataka kilo moja ya sukari, basi kuna jiwe pale na uzito wa kilo moja linawekwa, ndio unatiliwa kilo moja ya sukari kwa pesa uliyopeleka. Mungu hafanyi hivyo. Inategemea imani yako, daraja yako na mazingira uliofanyia ibada. Utakuja kushangaa kwenye daftari la malipo, kuna siku moja ulisali rakaa mbili za sunna zitakuwa na thawabu nyingi, halafu kuna siku 10, 20 umesali rakaa mbili mbili zile za sunna, lakini hazina thawabu za kushinda ile rakaa mbili ya siku moja tu ya sunna. Tambua ile moja ilikuwa na khushuu kupita ki hizi nyingine, hizi rakaa mbili mbili nyingine zilikuwa unasali mawazo, Allahu akbar, sina pesa leo. Unaona kazi, bismillahir rahmanir rahim, unakumbuka na pesa huna na nini eh?
Ataichukua Mwenyezi Mungu hiyo, kwa sababu sisi ni binadamu, tunao udhaifu wetu, lakini atakavyoilipa hiyo na ile ambayo Allahu Akbar, mawazo yako pale pale, bismillahir rahmanir rahim, na mazingatio, itakuwa kidogo malipo yake yamezidi ile. Na sote tuko hivyo, asikwambie mtu yote. Kuna siku unakuwa uko kwenye khushu zaidi, kuna siku humo katika khushu. Tumefahamiana? Hata hizi sala za Ijumaa inategemea na khatibu kwenye mimbar. Kama khatibu kakuboa na kutuba lake lile, usikum wa nafsi bitaqwallah amma ba'du, mara miwani imemdondoka, akiokota hutuba imesimama, eh? Huyu alafu wakati unasali kuna feni moja linafanya zogo, eh? Huna raha. Na kuna wakati umetoka nyumbani umekoga safi, hutuba imetulia, upepo unapiga vizuri, ventilation, pepo zinapita huku na huku safi, qiraa cha imamu kimefurahisha kizuri, unanyenyekea, unahisi hasa leo nimesali katika siku ambazo nimesali na leo imo, we mwenyewe unaihisi ndani ya nafsi yako. Kwa hivyo malipo yake bila shaka yatakuwa tofauti, eh? Na saumu hizi za Ramadhani, wakati mwingine umefunga we, umefunga tu alimradi tu, uko njiani unagombana kila mtu, nyewe namna gani bwana, acha ruhusa, maneno tele. Unajua, leo nimefunga lakini ifunga ya leo nimepata misukosuko chuza. Alafu kuna siku unajijua umefunga, una khushuu, umekwenda kwenye madarsa, umetoka mambo vizuri, naftari nayo imekuja, ndizi za mkono wa tembo kwa nazi zimetulia. Allahumma inni laka sumtu ala rizqika aftartu, unaionea raha. Kwa hivyo na malipo nayo yatakuwa hivyo hivyo, zinapanda na kushuka. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah tukubalie ibada zetu inshallah taala, atulipe kwa wingi, asitutizame kwa mapungufu yetu, atutizame kwa rehema zake tu. Akitizama mapungufu yetu atatupunja kweli kweli. Atupe kwa rehema zake. Inama yuwaffa sabiruna, hakika si vinginevyo wanalipwa wale wenye kuvumilia, ajrahum, ujira wao, bighairi hisabin, pasina hisabu. Hizi zenu nyewe za kibinadamu Mwenyezi Mungu anawajazia tele tele. Na hapa msisitizo uko kwenye subira. Inaonekana subira ni kitu kimoja muhimu sana, tutakuja kuizungumza darasa zijazo kidogo, subira tuigusie, alafu tutaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna maswali.